Torati ili itawale mwili. Haleluya! Badala ya kwenda kwenye chanzo. Je, Mungu alikuwa hajui chanzo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani kujibu hapo. Ukifungua katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15 utaanza kujua, na kuanzia hapo ndipo nitakufundisha kwa nini Yesu alipokuja iliwezekana kuitoa torati, maana alikuwa anaikamilisha, kuitoa kwenye mwili kuipeleka kwenye chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 14 na ule mstari wa 15 anasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili, Bwana Yesu asifiwe, hayapokei mambo ya roho ya Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa hayatambulikani kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba wakati torati inakuja, yule mwanadamu alikuwa na tabia ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni mwanadamu ya tabia ya asili, hawezi kuyapokea mambo ya rohoni, kwa sababu mambo ya rohoni hutambulikana na mtu wa rohoni. Kwa maana hiyo, mtu wa rohoni alikuwa hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba mtu mmoja, ninaomba jioni wawili waje hapa. Mtu mwenye tabia ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe neno moja uweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nimpe huyu nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Iweke hivi ionekane. Leo nataka nifundishe, maana naona watu wengi hawaelewi. Simama pale. Wewe sio mwili. Huyu nimpe mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu nimpe roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, ili mwanadamu awe kamilifu anatakiwa awe na nafsi, mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ndiye mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, ana nafsi, mwili na roho. Lakini baada ya mwanadamu kuasi pale kwenye bustani ya Edeni, haleluya, ile asili yake ya uungu, hii roho ndiyo asili ya uungu, mwili asili yake ni duniani, kwa sababu kilitolewa mavumbini. Bwana Yesu asifiwe. Mwili asili yake, huo mwili unaolingia asili yake ni hapa duniani, na ndio maana ulitoka mavumbini na mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Bwana asili yake huyu ni kwa Mungu, kwa sababu huyu ameumbwa na Mungu, ni nafsi. Lakini huyu ndio mtu, yani katika hawa hapa unaona mtu mwenyewe ni huyu. Huyu sio mtu, huyu ni mwili tu. Huyu naye sio mtu kabisa, huyu ni roho tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu katika hawa watatu hao unayemwona nafsi, mwili na roho, mtu kabisa ni huyu. Lakini baada ya kuasi, haleluya, ile asili ya mwanadamu iliyowekwa ya uungu ndani yake ikafa. Nenda karudi kakae na karudi, utarudi baadaye. Ikafa, si ndio? Mwanadamu akabaki ni mwili na nafsi tu, na mwili na nafsi hawa wawili yani wana kitu kimoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kumbuka, nafsi iliumbwa, mwanadamu huyo aliumbwa ili apate kuutawala ulimwengu na kuumiliki na kuutiisha, si ndio? Ataumiliki vipi ulimwengu na kuutawala na kuutiisha?
Akapewa mwili huu ili kupitia mwili ndio tunaweza kumiliki, tunaweza kuendesha magari, tunaweza kuhesabu pesa, tunaweza kufanya nini, kwa sababu tuna mwili. Mwili ukiondoka mwili ukabaki nafsi peke yake, huwezi kuhesabu, unatengwa na mambo ya duniani. Gari ulikuwa nalo zuri, hauwezi kuliendesha, nafsi haiwezi kuendesha. Ulikuwa na mahela mengi benki, wataenda kudraw wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwili ukiondoka unatengwa na mambo yote. Ulikuwa na mume mzuri, mke mzuri, hauwezi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mke na mume amefunguliwa sasa, anaweza akatafuta mwingine kwa sababu ya mwili. Kwa hiyo vyote hivi tunavyovifurahia duniani kwa sababu tuna mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ukiondoka, wewe hauwezi kuvifurahia tena vya duniani, unakuwa kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo kwa sababu mwanadamu alikuwa na nafsi tu na mwili tu, haleluya, Torati iliwekwa ili kudhibiti huu mwili, kwa sababu huyu ndio mwanadamu mwenye asili, huyu ndio mwanadamu mwenye asili ya wanadamu, si ndio? Mwanadamu mwenye asili ya wanadamu ana mwili na nafsi tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipokuja ili kuitimilisha, kabla ya kuleta kuitoa ile torati kutoka kwenye mwili kuirudisha kwenye roho, ilibidi kwanza yoyote ambaye anataka kumwamini Yesu, Biblia inasema yoyote aliyemwamini alimpa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Haleluya. Ina maana Yesu alikuja kurudisha asili ya uungu. Nafsi haina uungu, mwili haina uungu. Kwa hiyo pale unapobatizwa, haleluya, ndio maana nasema kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msilale, mwangalie jirani yako. Kilichozaliwa na mwili ni mwili. Kama wewe una mtoto alizaliwa na wewe, huyo ni mwili. Lakini ukitaka kuzaliwa katika roho, ni lazima uzaliwe katika maji na katika roho. Kwa hiyo ukisha kubatizwa, njoo blessing. Ukisha kubatizwa, haleluya, anakuwepo sasa, amekamilika. Huyu sio mwanadamu wa asili, huyu ni mwanadamu wa kimbingu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Maana amekamilika. Kwa sasa ana mwili, ana roho, yeye ndiye huyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii nafsi inamshinikiza huyu, nafsi inatamani. Ndio maana Biblia inazungumza maneno yafuatayo kwamba ukiipenda nafsi yako utaiangamiza. Nafsi inapenda, jamani, nafsi inapenda, inapenda uzinzi, inatamaa, inapenda magari mazuri, inapenda nyumba nzuri, inapenda nguo nzuri, inapenda kila kitu kizuri. Nafsi inapenda, tena haitaki shida nafsi. Kwa hiyo nafsi huyu nafsi ndio anamponzaga huyu mwili. Ukimwona mtu ana behave tofauti na matabia, ni kwa sababu anaiendekeza nafsi. Lolote lile ukiliona jitu linaendekeza nafsi, ndio ile ikisikia tu hamu ya pombe, hamu ya uzinzi, linatoka hapa linatafuta hata machambudoa huko, sijui anaitaka pale G7 sijui, yani linapendekeza mwili wake. Lakini ukweli ni kwamba anayesababisha huo uovu ni nafsi, na ndio maana tunaambiwa tusiipende nafsi. Sasa anapozaliwa mtu wa rohoni baada ya kubatizwa na kumpokea Yesu, hawa wawili, Bwana Yesu asifiwe, Biblia inazungumzaje? Ya kwamba enendeni kwa roho, huyu msienende kwa huyu, enendeni kwa roho, kamwe hamtatimiza tamaa za nafsi. Wanasema mwili kwa sababu wanaangalia matokeo, au tatimiza tamaa za nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwili ambao ndio huyu ambaye mimi simtaki, mimi nataka nitafsiri, nafsi na roho vinapambana kila siku.
Hivi, yani mtu yeyote aliyepo hapa ndani yake ana migogoro mikubwa sana. Wewe mwenyewe hapo ulipo, kabla hujaanza kuwa na mgogoro na mchungaji wako, yani wewe hapo ulipo una mgogoro mwenyewe. Na ndio maana kabla ya maamuzi huwaga kuna mambo vile, sijui nifanye, sijui nisifanye. Huo ni mgogoro upo kwenye akili yako mwenyewe. Yani hapo ni nafsi pamoja na roho vinagombana. Wanasema hawa wawili wamegombana. Haleluya. Kila siku Biblia inasema katika Wagalatia, kama sio Waebrania, wanasema mwili na roho havijawahi kupatana, kwa sababu huyu roho ni asili ya Mungu, yeye ni mtakatifu, hana hata chembe ya dhambi, hana hata chembe ya dhambi huyu. Huyu ni kama huyu, huyu atarudi mbinguni. Haleluya. Huyu atarudi ardhini, huyu ndio atasimama kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni asili ya Yesu kwa sababu amezaliwa baada ya kumpokea. Ina maana uzao wa Yesu uko ndani yetu, ametugaia sehemu yake ya uungu ili tutembee nayo kuushinda ulimwengu. Kwa hiyo sasa huyu saa zote ananena mapenzi ya Mungu, huyu saa zote ananena mapenzi ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mgogoro unaanzaje? Ngoja nianze kuleta mgogoro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mgogoro unaanza. Huyu nafsi, shika vizuri, sijawanye mara mbili. Nafsi anaanza kuwa na tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunajua tamaa mwisho wake ni shika. Huyu yupo kwenye hatari ya kutimiza uzinzi, tamaa ipo hapa. Haleluya. Lakini huyu saa zote anamwambia usizini, kwa sababu huyu ni mtakatifu sana, yupo ndani yako. Yeye saa zote anamwambia usizini, lakini huyu hapa amewaka tamaa. Huyu hapa anataka kuzini kila wakati, kila wakati anataka kuzini. Tamaa na uzinzi vinawaka, mwili yupo katikati, hivi vinashindana. Huyu anamwambia huyu hapa, Bwana Yesu asifiwe, usizini. Huyu ile tamaa bado inawaka. Anayeweza kuzimisha nguvu za uzinzi za huyu ili huyu asitimie kwenye uzinzi. Na ndio maana roho huyu amekuja ili kumdhibiti huyu, maana huyu alikuwa hana wa kumdhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo sasa huyu anatoka hapa, weka kae katikati. Kwa hiyo huyu kabla ya kutimiza anakutana na kipengele hapa. Kwa hiyo kabla tamaa za uzinzi hazijavuka hapa, anakutana na roho. Roho anamwambia usizini. Nafsi inasema jamani, kuzini. Kila mmoja anakuwa na hoja yake. Sema jamani, kuzini, yule mwanamke, yule mwanaume nikimpata, anakuwa na sababu kibao. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakuwa na sababu mpaka za ubuzi, atakuwa buzi langu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anamwambia ni dhambi, ni machukizo, utamkosea Yesu aliyekufia msalabani. Haleluya. Na ukija ukafa unaenda kuzimu. Huyo anaendelea kusema si mara moja tu nitatubu. Huyo anamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Wanaendelea kusema mpaka huyu anakuja kushindwa, huyu anaondoka, rudi nyuma. Akishindwa huyu anakuja huyu, amemzidi roho, huyu anaingia kwenye uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema enendeni kwa roho, kamwe hamtatimiza tamaa za mwili. Maana mwili utamani ukishindana na roho. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi vyote vinashindana, ndio maana hamwezi kuvifanya vile mnavyovitamani. Na ndio maana Mtume Fulani nitasoma mbele baadaye ya kwamba kile ninachotaka kukifanya sikifanyi, lakini kile nisichokitaka ndicho nikifanyacho. Kwamba huyu hataki uzinzi, lakini kwa sababu ya kuzidiwa, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, anajikuta kwamba roho amezimishwa. Nasema msimzimishe roho. Roho anazimishwa, anakaa nyuma, anaenda. Akimaliza, tamaa ikiisha, amemaliza uzinzi, roho anabaki kumshtaki, anamwambia umetenda dhambi, umemtendea Yesu Kristo. Ajisikia amani, anafika sehemu anaenda anatubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie sasa, Bwana Yesu, mtasimama hapo muda mrefu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku atawapigia tu makofi. Haleluya. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 10 anasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili, kabla haujazaliwa mara ya pili ukazaliwa kuwa na roho. Mwanadamu yule mwenye tabia ya pili hayapokei mambo ya roho, hawezi kuyapokea, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu. Na ndio maana torati ilikuwa haiwezi, kwa sababu haiwezi kukaa ndani, kwa sababu huyu mwanadamu mwenye asili, mwenye tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya rohoni. Kwa hiyo ilitakiwa ile roho iletwe. Haleluya. Kumbuka hiyo sio Roho Mtakatifu. Huyu si Roho Mtakatifu. Huyu ni roho. Roho ambayo ni sehemu ya uungu tuliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotamani niseme ni kwamba Yesu alileta ubatizo, na ndio maana anazungumza katika ile Wagalatia 5 mstari wa 16 18, anasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana mwili utamani, mwili ukitamani ambao ni nafsi, unashindana na roho, na roho inashindana na mwili, kwa maana hizi hazinapingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na huyu roho, hampo tena chini ya sheria. Ina maana kila Mkristo aliyeokoka akabatizwa, akiweza kumsikiliza roho aliye ndani yake, hawezi kutenda dhambi. Na ndio maana Biblia inasema asiyeongozwa na roho, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, huyo sio mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu roho amewekwa ndani yako ili kukusaidia, kukupa wewe taarifa kwamba hii ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tunafundishana? Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho naenda kumalizia. Natamani nimalize sehemu ambayo unaweza ukaelewa vizuri, sitaki nikuachie maswali mengi. Warumi 8 mstari wa 14 anasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hawa ndio wana wa Mungu. Unayemwona huyu hapa, huyu ni nafsi. Huyu hapa mapepo ya kamati hapa, tamaa hazikamati hapa, hasira haziendi kwa roho. Hasira, tamaa na mauchafu yote huwaga yanatuma mishale yake kwa huyu nafsi, si ndio? Hawezi kugusa hapa kwa sababu huyu ni mtakatifu, ana asili ya uungu, hajawahi kushindwa. Huyu amewekwa ili kukusaidia. Huyu hapa Roho Mtakatifu ndio anafanya kazi na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu na Roho Mtakatifu wao ni ili moja. Bwana Yesu asifiwe. Wala mwili hauokoki, ila huyu aliye msaidizi ndiye anayetakiwa, kwa sababu amezaliwa, anatakiwa akue. Anakuwaje? Anakuwa kwa kulishwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakuwa kwa kulishwa neno la Mungu. Ninatamani nikwambie neno moja, mtaendelea kunivumilia watoto. Anasema Yoeli 2 mstari ule wa 28 Hata mstari wa 29 anasema hata itakuwa baada ya haya kwamba nitamimina roho yangu juu ya watu wote wenye mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Mungu ataachilia roho yake. Roho anafanya kazi na roho hii. Kuna roho yenye ara kubwa na roho ambayo ina ara ndogo. Roho ndogo ni yule asili ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 31 mstari wa 31 mpaka 32. Haleluya, hadi 33. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao, yani kwa njia ya Torati, katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hilo ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao, katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watoto wangu. Ina maana Bwana alifanya agano katika Yesu Kristo, akatia sheria yake. Kile kipande cha uungu ndio sheria ya Mungu iliyo ndani yake. Ina maana hichi kina sheria zote za Mungu. Huyu ana sheria yote, hakuna mpaka zile ambazo hujaziona kwenye Biblia huyu anazo. Na ndio maana kuna wakati unaweza ukajikuta unakatazwa tu kufanya kitu fulani, lakini hakijaandikwa kwenye Biblia, lakini huyu ndio ana sheria zote za Mungu, ameandika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini kama huyu ana sheria zote za Mungu, Bwana Yesu asifiwe, kwa nini bado tunaendelea kukumbushana Injili? Ni kwa sababu ya mgogoro. Huyu anasema usizini, huyu anasema zini. Kwa hiyo kuna mgogoro, mmoja anasikia sauti nenda kazini, na huyu anasema nenda kuzini, naye ana sababu zake. Huyu mwingine anasema usizini, huyu naye ana sababu zake, lakini huyu ndio kipande ambacho tunaweza tukasema hichi ni kipande cha Injili kilichowekwa ndani ya mioyo yetu, akinyamazi siku zote, kinanena tu, kinanena tu juu ya utakatifu wa Mungu, juu ya maneno ya Mungu. Sasa kwa nini tunatamani kila siku ujue Injili ya kweli? Tunatamani ujue Injili ya kweli ni kwa sababu kupunguza migogoro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mgogoro mkubwa katika nyumba kama baba na mama wanasema lugha tofauti. Ukitaka mgogoro uishe, ni lazima mama na baba wazungumze lugha moja. Kwa hiyo tunapofundishana Injili, Bwana Yesu asifiwe, lengo letu ni kumfundisha huyu nafsi ili aongee lugha moja na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana nimeacha. Amen. Tunacho, kwa nini tunaendelea kuambia usizini, usiue, wakati tayari tuna kipande hiki cha Roho wa Mungu ndani yako ambacho kina sheria na maagizo yote ya Mungu? Tunachokifanya ni kwa sababu ili huyu na huyu waongee lugha moja. Huyu akisema usizini, na huyu anasema ya, niliambiwa nisizini kweli. Huyu na huyu akiongea lugha moja, huyu ametulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa nini tunasema uwe na maombi, uwe mtu wa kusoma neno, uwe mtu wa kufunga? Ni kwa sababu huyu hapa hawezi kupokea nguvu. Huyu hapa unaposali, unasoma neno, unafanya nini? Huyu anawishwa, anaanza kubadilika, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Huyu anawishwa, ile mishale ya uovu ambayo inamwathiri huyu, anapokuwa na neno, anapokuwa mtu wa kufunga, ile tamaa ya kuipenda dunia inapotea. Kwa hiyo anakuwa anatembea, anaanza kuwa kuishwa, anaanza kutembea kiroho zaidi kuliko kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana tunamfundisha kila siku huyu, tunamwambia Bwana funga, Wanaomba, soma neno ili huyu auishwe, ili huyu na huyu waongee lugha moja. Kwa hiyo ili uweze kushinda vita vya kiroho, kwa sababu mwili na roho vinapingana, ili wasipingane, huyu naye anatakiwa awe na lugha moja na huyu. Huyu lugha yake haibadiliki, ni takatifu. Huyu lugha yake ndio inachenga chenga, anabadilishwa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kufikia kimo cha kutembea kiroho kirahisi iwapo sisi ni wasomaji wa neno, iwapo sisi ni watu wa maombi, iwapo sisi ni watu wa kukesha. Vile vitu vinavyomsaidia huyu aweze kuishwa, huyu akiongea lugha moja na huyu, si ndio? Mwili hana shida. Na ndio pale inapowezekana ya kwamba mwanadamu anaweza kukaa asitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotamani niendelee kusema ni kwamba Yesu alipokuja, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu yule mtu wa tabia ya asili alikuwa hawezi kuyapokea mambo ya rohoni, Yesu akaumba kitu cha kiroho ndani yake, na hichi kitu cha kiroho kina kila sheria ya Mungu, na Roho Mtakatifu ndiyo anakiongoza. Haleluya. Asiongozwa na Roho sio mwana wa Mungu. Kwa hiyo akaitoa ile sheria kwenye mwili huyu sasa hivi, ndio maana sasa hivi huyu apigwi fimbo, auliwi, kwa sababu vita viko vimerudishwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hapa anamwambia huyu, huyu hapa anamwambia, akitaka hata kama yuko peke yake. Ndio maana ukisoma mbele anasema hakuna mtu atakaye. Huyu hapa akitaka kufanya jambo, huyu anashamwambia ni dhambi. Na huyu sasa akiwa ameuishwa, wakizungumza lugha moja, hakuna vita. Mgogoro unaanza pale, huyu anasema dhambi, huyu anasema sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachokitaka sasa, Wakristo walifuate neno la kweli. Ni kwa nini kuna mafunuo mengi ya uongo? Ili kuendelea kuleta migogoro kati ya huyu na huyu, ili mwili usienende katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba wapendwa wangu mkakae, wapigeni makofi jamani. Haleluya. Nimetamani nizungumze hivyo na kwa kutumia mifano hii ili angalau uweze kuelewa, kwa sababu somo linalohusu utendaji kazi wa nafsi, mwili na roho ni somo ambalo halifundishwi sana au lina walimu wachache sana wa Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu moja kubwa, watu hawataki kufundishwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie, Yesu amekuja kuitimiliza Torati kwa kuitoa isimpige mtu wa mwilini, kwa sababu mtu wa mwilini hana kosa. Unampiga mpaka unamuua nini? Huyu mwili hana kosa. Mwenye kosa yuko ndani, umemwacha, si ndio? Anayesababisha tamaa za kuzini ni huyu aliye ndani nafsi. Huyu mwili anaendeshwa tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na gari, amekosa nani? Hivi kati ya dereva na gari ni nani ambaye amekosa? Mtu akigongwa amekosa dereva. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliyekosa yuko ndani, na ndio maana Yesu akasema sasa tunaenda kudili na vitu vya ndani. Yule nafsi nitamwekea mpinzani wake, watashindana. Na kadiri huyu mtu atakavyojifunza maneno ya Mungu ya kweli na kudumu kwenye maombi na kudumu katika taratibu zote, ndivyo ambavyo ataendelea kuishi, ataendelea kuishwa na ataanza kuishi katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wengine hata wafanyeje, kama miili yao imekufa ganzi kabisa kwenye dhambi, yani huwezi kuwaletea kitu chochote cha dhambi, watakushangaa tu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kitendo cha kutoa vita kutoka mwilini kwenda kwenye roho, ndio maana anasema ukienenda kwa roho Hauko chini ya sheria, ila ukienenda kwa mwili upo chini ya sheria. Sio, mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Ukienenda kwa Roho, ukienenda kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu ambaye ndani yake yupo Roho ambaye ni asili ya uungu ndani yako, wewe uko chini ya sheria. Lakini usipomsikiliza Roho, ukaamua kuisikiliza tamaa iliyowekwa kwenye nafsi, ukaenenda kwa mwili, haleluya, uko chini ya sheria. Kwa hiyo torati haijaondoka. Torati bado inaendelea kufanya kazi kwa wale ambao bado wanataka kuenenda katika mwili. Lakini wale waliozaliwa mara ya pili, wewe umepewa asili ya uungu. Asili yako ya uungu inakupa wewe nguvu ya kushinda dhambi. Na ndio maana mbingu ikimwona mlokole anaanguka kwenye umbea inashangaa. Akimwona mlokole anaanguka kwenye uzinzi inashangaa. Akiona mlokole anaanguka kwenye wizi inashangaa, ya kwamba mtu huyu amekataa kuenenda. Ina maana ndani yako wewe, kabla hujatenda chochote, neno uliojifunza linakushuhudia, Roho aliyewekwa ndani yako anakushuhudia. Hivi vyote umevishindwa, unaamua kuanguka kwenye kutenda dhambi. Ina maana wewe, ndio maana Biblia inasema yani siku ukifa hakuna msamaha, kwa sababu umepewa vitu vyote vya kukusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ningeweza kuhubiri mpaka jioni, lakini kama sio wa kusikia, sio wa kusikia tu. Kama sio wa kuelewa, sio wa kuelewa tu. Ninatamani uyachukue mafundisho haya alafu uyaanze. Mimi ninatamani kabla haujaingia kwenye maamuzi ya kutenda lolote ambalo unashawishiwa, iwe na mwili au na roho, kaa utulie. Baada ya kupata mafundisho, ujiulize, huyu anayezungumza ni nani kati ya roho au nafsi? Huyu anayenituma niende hivi. Ukianza kujifunza hivyo, hakuna dhambi itakayokushinda katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna tamaa itakushinda, kwa sababu saa zote utasema wewe si wa Kristo, wewe si wa Roho, siwezi kuongozwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia hiyo utashinda. Bwana Yesu apewe sifa.